Kama ni cha baba cha pili, ondoka, naenda Kiurei, naenda kuchimba kingine.
Yes.
Watu wa kwa Mrombo wasiponunua, watu wa Kiurei watanunua maji kwangu. Watu wa Ngarenaro wasiponunua, watu wa Mwaura watanunua maji kwako. Watu wa mji wasiponikubali, watakuja kuweka matenki. Ninaona ukinyanyuka, ninaona maadui wakikimbia, ninaona wepesi wakipotea, kwa sababu najua walipiga biashara ya mume wangu, sikulalamika. Walipiga biashara ya mke wangu, sikulalamika. Walinipigia watoto, sikulalamika. Nimemkimbilia Yesu, nimefika kwa Yesu, nimeingia kwa Yesu. Ay, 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 ay. Lazima uamini kuna kuinuka, lazima uamini. Badala ya vita, geuza neema, geuza neema, geuza neema. Kila mahali unapopita, nataka nikwambie, hawatakukataa wote, hawatakuchukia wote, hawatakusemesha wote. Kuna wawili, kuna watatu, kuna wanne, kuna watano, kuna sita, kuna saba, kuna wanane, kuna kadhaa wanaosema bila shaka biashara, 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 biashara. Kuna watakaotoka, kuna watakaotoka kutoka kijiji, kutoka cha pili, kutoka cha tatu, wataletwa kwa ajili yako, wataletwa, watasimama. Acha vita, acha kuinuana na watu. Hebu mpe Bwana nafasi, hebu mpe Bwana nafasi. Kuna vita napigana Bwana. Sitamsalimia mpaka niingie kaburini. Sema ni wewe. Ni wewe. Sijui kwake sitafika. Sikiliza, wakichukua kisima cha kwanza, achana na genge, wacha kujaza nzi. Kuna cha pili, fukua kule. Wamechukua cha pili, acha kuwekea watu vinyongo, ama kijiji kabisa. Ikiwezekana nenda Ngaramtoni, nenda Ganjiro, nenda Kangauda. Kuna mahali kuna watu watakukimbilia. Wakikataa hizo chapati hapo hapo Kosovo, hapo nazo wakikataa hapo Chadema, nenda CCM wananunua, nenda CUF wananunua. Ah, sitakaa hapa, sitanyamaza hapa, sitatulia hapa. Hii biashara ninainyanyua kimataifa, naipeleka mbali, naihamishia mbali, naisambaza mbali. Hawa ni wachache wanaokupiga vita, ni wachache. Kuna watu wanapita, kuna watu wanapita, kuna watu wanapita, kuna watu wanakusubiri. Hebu mtu mmoja aseme napokea, napokea. Acha kukata tamaa. Unapokatia tamaa, ni watu wawili wamekukataa. Kuna watu milioni 60 wanakutafuta kutoka wapi? Wanakuuliza twende, twende. Ah, acha kabisa. Kuna mahali inanyanyuka, kuna mahali inaenda kuvuka, kuna mahali inaenda kuinuliwa, kuna mahali inaenda kuvuka. Sitaangalia wanasemaje. Oh, mtu mwenye jasiri aseme, hebu sema sitaangalia, sema sitaangalia, sema nainuka, nainuka, tawala katika jina la Yesu. Wewe nenda kachukue chumvi, kanyunyize, nafunga nyayo zao, nafunga miguu. Unaweka chumvi asubuhi saa 4, Mungu alivyo ajabu, unaona mchawi analoga live. Naleta mafuta, nanyunyiza, naweka na upande huu, huku ndiko anakopitia. Najua njia ndio ya mchungaji Minja. Akitoka asubuhi, nampa roho ya matende.
Kwa jina la Yesu.
Unashangaa asubuhi sio matende tena. Unashangaa asubuhi ametoka Morning Glory ishaanza saa nyingi. Kama sio Morning Glory, gari yake imerudi. Unajua wacha nikwambie, pigwa vita ili ukimbizwe kwenye malengo, ili uende malengo katika jina la Yesu. Hakuna vita visivyokuwa na matokeo. Kubali kupigwa vita ili malengo yatimie, ili malengo yatimie, ili malengo yatimie, ili malengo yatimie. Hebu amsha vigelegele kama ulikuja kanisani. Sasa kuna kwenye vita kuna njia. Kuna mtu anakaa hivi, yaani yeye hafunguliwagi, yeye anaangaliaga Ningempata mtumishi wa namna hii, anasema hivi, labda ningempata mtumishi anayehubiri hivi, ningepata mtumishi anayekuja labda na maeskoti, yani nikiingia tu kanisani unaona maharehare, yani akishaona hivyo moyo wake unasema bila shaka huyu ndio mtumishi kabisa, huyu ndio mtumishi. Anaanza kunyenyekea na mpaka koti anatoa anaweka chini, kanyaga baba, kanyaga baba, ni upako, ni upako. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni katikati ya falme na mamlaka. Zuia mamlaka yao isifanye kazi. Nikizunguka na mabodyguard, bodyguard, bodyguard uliko wapi mpaka anakuja kukamata? Sema tunamjua.
Tunamjua.
Sasa basi mchungaji ni nani? Ni huyo anayenilinda. Mimi ndio kibaka wa nani? Wa mchungaji. Maana mwenye nguvu haambii tafutwa. Mwenye nguvu ana wingu linamlinda, ana wingu linatembea nao, ana wingu lenye mamlaka, ana wingu lenye nguvu. Wote vigelegele kwa wenye nguvu, kwa sababu ndio Bwana anajiheshimisha peke yake, peke yake, peke yake. Yaani Mungu amebaki peke yake, amebaki peke yake. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mungu wangu sio mwoga, Mungu wangu sio mwanadamu, Mungu wangu sio kama watoto. Mungu wangu anapigana katika falme na mamlaka na vita vyake sio juu ya damu na nyama, ni katikati ya falme. Wacha nisikie wakimpigia Bwana vigelegele, wacha nisikie Bwana kiachilia mbele ya Bwana. Nami nakwambia nenda kavuke katika jina la Yesu. Nitaja kufundisha, nitaja kuambia kwa nini Petro alikuwa na upanga wakati anamlinda Yesu akakata mtu sikio. Nitaja kuambia aliyekatwa sikio alikuwa Mama Bahati. Sasa hapo utaanza kuuliza Mabati si wa Agano Jipya? Sawa. Na ni wa Chemchem? Sawa. Aliyekatwa sikio nimesema Mabati. Kwa nini? Mabati ni mtoto wa mchungaji Minja. Sasa kelele chake kikana kikamkata.
Kata sikio.
Alivyokata sikio, Yesu akasema hii maadui watashangilia.
Lia.
Hapana, maana Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa kuhani. Maana yake alikuwa ni mtoto wa mzee wa kanisa.
Kabisa.
Maana yake kama amekata sikio, wamemalizana wao
kwa wao.
Yesu akasema hili goli hapana, haitafungwa kwa Yesu. Na mimi nataka wewe katika jina la Yesu, hawatakufunga goli, hawatakupiga mawe, hawatakuchelewesha. Nataka ninakulinda kwa jina la Yesu. Ukiona mpendwa mwenzako anashangilia kufa kwako, sio mwenzako huyo.
Kweli kabisa.
Mwangalie jirani yako, mwambie ukiwaza kuniua,
Ukiwaza kuniua, Wewe sio mwenzetu.
wewe sio mwenzetu.
Kweli kabisa. Kuogopa.
Yesu amesimama mahali, wanasema leo tunaenda kwa Selina, na wakifika kwenye kazi yako, wewe wape nafasi, acha wakuhubirie, acha wakuhubirie. Wiki 3 zijazo siko na wewe.
Kweli.
Wape nafasi, wape ofisi, wape ile ofisi ndio kituo. Usikubali, usinyamaze, usipigane. Utashangaa anakuja asubuhi, anakuja mchana, anakuja jioni, unashangaa Selina chini. Lakini kuanguka kwako, oh, vita ndio anainuka zaidi ya jana, ananyanyuka zaidi ya iliyopita, anashangaa. Ay, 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 ay. Piga kelele, sema hawataingia, hawataingia. Sasa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Na wazimu.
Yule mtumishi wa Mungu anasikia sikio.
Kata.
Yesu akajua adui amekatwa nini?
Sikio.
Kuja kucheki ni mtoto wa Lea.
wa kuhani
He, Lea ni mtoto wa chemche. Nikasema no, yule mtoto lazima awe kichwa.
Yes.
Nikachukua sikio, nikampa sikio. Mwalimu akifundisha na sikio la sikio.
Amen.
Tafsiri nyingine, hata masikio mengine, alafu mpe Bwana nafasi akupe sikio la usikivu. Maana yake Bwana Aliondoa sikio la nje, alitaka sikio la wanadamu, akamvalisha sikio la Kiyesu Yesu, akampa la Kiyesu Yesu, akamwambia saa ingine tukiwa vitani uwe makini na usikivu.
Amen.
Mwambie jirani yako usikae upande wa silaha.
Usikae upande wa silaha.
Nasikia Magustino, usikae upande gani?
Wa silaha.
Maanake sisi tunaelekeza wewe, kwa sababu tulii limesharukaruka liko upande wa nini?
Wa silaha.
Bomu lilivyolipuka lop, tunaona mtu anarusha miguu, tunashangilia, kuja kutua ni mtoto wa nyiu.
Chemchem.
Nanyanyua mtu hapa.
Amen.
Kila mtu aseme nainuka hapa.
Nainuka hapa.
Sema siendi kinyonge kwa jina la Yesu, nainuka. Vita haviji kwa sababu ni raha, vita vinakuja kuharibu. Mahali penye vita panaharibika.
Bika.
Na nimekufundisha, yuko hapo kijana wangu, njoo. Nani amekwambia ukae Misri? Ijumaa nimekufundisha Monduli, mpaka leo mazoezi yanaendelea,
Yanaendelea.
Lakini vita
Hamna.
Tanzania sisi hatuna mtu tunapigana naye, lakini kila siku Monduli zoezi lina jo, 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 jo. Twende kimaji maji, kimaji maji, vita vya maji maji, shaba shaba, lengesha, toa viatu, tunatembea kwenye kokoto kokoto kokoto.